Sasa hii nyama ndo nataka kuizungumza hii nyama leo. Nayoizungumza hii nyama hii. Nazungumza nyama tena, wa vijana wasilete fikra nyingine, maana wakisikia nyama vijana wanasikia, jana nilikula nyama. Vijana wana lugha zao za kishetani. Sikia, jana nilipiga nyama kweli kweli, nilikula nyama, nkala nyama mpaka ikanyunyuka. Usije ukafikiria nyama ya ng'ombe, usije ukafikiria nyama ya mbuzi, usije ukafikiria labda kala wali kwa pilau. Huyu amemzini mtu. Sema nilijipigia nyama, nkajipigia nyama, maana anaona fahari, anaona sifa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi sikiliza, anasema imeharibika nyama yako. Nyama ya kwanza itakayoharibika ni ipi? Inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha aljasad kullu wa idha fasadat fasada aljasad kullu ala wa hiya alqalbu. Katika kiwiliwili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatujibia kwa haya tuliyozungumza kuitambua nini nyama. Katika kiwiliwili cha mja kuna kipande cha nyama, ndio Mwenyezi Mungu asema na nyama yako imeharibika. Katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama, kama kitatengenea kipande hicho cha nyama, mwanadamu ametengenea mwili mzima, na kama kikiharibika, basi mwili mzima ameharibika, mwanadamu huyo amefisidika. Ala wa hiya alqalbu, elewa kwamba huo ni moyo. Moyo ndio unohifadhi ucha Mungu, moyo. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema atakwa hahuna. Alikuwa anazuia sehemu ya kifua kwamba ucha Mungu uko wapi? Uko ndani kifuani. Lakini matendo ya ucha Mungu yatokeze nje, usije ukajidai atakuwa hahuna, atakuwa hahuna kwa hapa nje. Hahuna kweli na huna. Kwa Kiswahili itakuwa hahuna huna. Maana mwingine utasikia unajua aje nilivyo. Usituone hivi, si wengine wacha Mungu. Wewe mcha Mungu anakuwa hivyo, wewe mapepe. Fanya mchezo na ucha Mungu wewe. Anaweza mkamwambia mwanamke mwenzenu, mbona unajitanda tanda hivyo? Hebu vaa kama Mungu anavyotaka. Kwani kila anavaa ndio ana ucha Mungu? Mnanijuaje ucha Mungu wangu?
Inna lillahi.
Sio pengine ndio wacha Mungu kuliko nyie mnojitia majuba, mkajitia mahashia, ndio mnoficha simu nyie, ndio mnakuwa na mimba nyie. Nasikia kazi hiyo? Ili wanafanya vile ili wengine warudi nyuma wasifate amri ya Mwenyezi Mungu. Huyu si mcha Mungu, tunasema hivi, huyu si mcha Mungu, kwa sababu mcha Mungu hayakatai ya Mungu. Wewe mtu ukimsikia anaanza kukandia, najifanya hivi na hamna lolote. Mnatujuaje sie? Sie tumesoma kuliko nyinyi, sie tuna elimu kuliko nyie. Jua hilo bomu. Si mcha Mungu, huyo fisadi.